Ukisoma haraka hapo, Yesu hakuleta amani, alikuja kuleta amani, lakini cha kwanza ataondoa kilichoitwa amani, ambacho kuna wawili watatu wanakula vizuri, wamekanyaga shingo za watu, wamemwaga damu za watu, alafu wanasema mambo, nchi ina amani, dunia ina amani. Yani amani ndo hivi hivi, amani sio hivyo. Amani sio wengine wanalia, amani sio wengine wanalia, wewe umeshiba. Amani ni hali, yani huwezi ukaenda msibani wewe, ukaenda msibani au kuna ajali imefanyika, watu wamesagika miguu, alafu nasema mimi nina amani jamani, mimi nina amani. Watu watakuwa na wewe mchawi, watu watakuwa na wewe, yani watakushughulikia. Kwa hiyo kinachoitwa amani sasa hivi, amani ni kitu fulani cha kichawi sana, cha kichawi.
Updates za mbinguni miongoni mwa yaliyomo moyoni mwa Mungu leo.
Mchungaji, askofu, nabii, mhubiri asiyepata madhara kwa sababu ya kuhubiri kwake, huyo hahubiri neno la Mungu. Mwalimu, nabii, mtume, mchungaji, mwinjilisti, askofu, mhubiri kwa namna yoyote, sijui kwa habari ya Uislamu huko, lakini nizungumzie kwa habari ya Biblia. Kama kwenye kuhubiri kwako hupati madhara na ile picha ya amani, ya haki, ya utakatifu kwenye jamii haitokei, ujue unachohubiri si neno la Mungu. Neno la Mungu ni mawili tu. Kama una mamlaka kubwa, una hekima kubwa, una uwezo mkubwa, hubiri uovu uondoke, uovu uanguke. Utakatifu, amani ni kitendo cha kutokuwepo watu wanaolia, watu wanaoonewa, watu wanaoumizwa. Lakini ukisema amani, utakatifu ni watu kupiga makelele viwanjani, makanisani, rabo shendabo rika Yesu, sisi ni wako. Utakatifu sio huo. Utakatifu, amani ni hali ya watu, kila kitu unakiona kiko sawa. Ngoja nikusomee maandiko mawili matatu hapa katika Yohana 15 mstari wa 20, anasema likumbukeni lile neno nililowaambia, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Ikiwa waliniudhi mimi, watawaudhi na ninyi. Ikiwa walishika neno langu, watalishika na neno lenu. Mtumwa si mkubwa kuliko mwalimu wake, kuliko bwana wake. Kama Yesu aliudhiwa, anasema jamani, mambo yawe hivi, anaudhiwa, anafanyiwa mabaya. Wewe ni nani useme mambo yawe hivi yasiwe na usipate madhara? Unaposubiri hilo jambo lije liwe sawa, lazima we mwenyewe unaposubiri hiyo mbegu ije yote, lazima we mwenyewe unapitia athari. Nataka ujue ni kwamba kama kuhubiri kwako hakuyabadili mambo yawe inavyotakiwa kwenye jamii kuwa, na hayakuletei hasara, madhara, hatari, maumivu, kuwindwa. Unaingia hoteli yoyote, unalala popote, unatembea popote, unahubiri, unasaidiwa na ulinzi wakati wa kuhubiri. Kwenye mahubiri yako panakuwa na ulinzi. Juu unachohubiri sio neno la Mungu. Neno la Mungu ni la mtu kutojulikana hata unalala wapi, vichaka kwa vichaka, lakini mtu mwenyewe sio kwamba unaogopa kihivyo, kwa sababu sasa hata ukiamua ujifiche bado unatakiwa utokee. Lakini ni mtu ambaye lazima unaishi kwa namna ambazo zinaonekana kabisa unahangaikia mageuzi Reforms za fikra za watu, yani kujaribu kuwaonyesha watu kwamba hata kama ni dunia yote imezoea kiasi fulani cha watu wao wanalia, kiasi fulani cha watu wao wanaumia, wao wanateseka, wao wanakula kwa maumivu makali, wana survive kwa tabu, siku kuisha inaisha kwa tabu, aidha kwa sababu ya ugonjwa, kwa sababu ya hasara, kwa sababu ya hatari, kwa sababu ya mazingira magumu ya ufanyaji wake wa kazi. Katika hali yoyote, nataka ufahamu kwamba mhubiri, kazi yako ni kuhakikisha hayo mazingira yanabadilika, unaiaminisha jamii mazingira haya ya utata wa kuumia moyo, iwe ni kwenye ndoa, mme ni katili, ni mlevi, ni kwenye ofisi, bosi ana roho mbaya, anapenda kusifiwa tu hata akikosea. Mhubiri lazima uwe na suluhisho na bosi na mume wa muumini huyo, wa waumini hao. Bosi huyo au anajua hatasifiwa kwenye mambo ya hovyo, anaanguka, la sivyo abadilike. Mume hatasifiwa kwenye mambo ya hovyo, yani abadilike tu, abadilike tu. Hakuna mwanaume wala bosi ataona na unachokifanya nacho ni sehemu ya mahubiri, kwa sababu mnasemaga mahubiri sio kuingilia maisha ya watu. Mahubiri yamefuata maisha ya watu, sio kuingilia, yamefuata ni maisha ya watu, yamefuata mistakes, yamefuata makosa, yamefuata si unakosea kwa kutokujiona, si nakosea ni ubinadamu. Mahubiri yamefuata hizo namna. Usikosee, kwa sababu unapokosea kuna mtu unamkanyaga, kuna mtu unamuumiza, kuna mtu unamjeruhi kwenye moyo, kwenye mwili. Ni makosa yanayosababisha wanadamu tuwe tunakufa mapema. Ni makosa yanayosababisha wanadamu wanakufa mapema. Ni makosa ya makusudi, ni makosa ya kutokusudia. Kwa hiyo ili tuondoke kwenye huu uchungu tulio nao, mhubiri inatakiwa afuate makosa. Hatuwezi kuondoka kwenye uchungu, na kazi ya uhubiri inatakiwa neno liwe lile ile. Inawezekana tukaondoka kwenye uchungu. Haiwezekani kuondoka kwenye uchungu. Mifumo ya dunia iko hivi kote, wanalia, hata Marekani, Israel, Irani, wapi, Urusi, Ukraine wanagombana. Neno la Mungu lilikuja ili mhubiri ulete sasa suluhisho. Lisipotokea unapo apply mtazamo wako, lisipotokea lile suluhisho, takiwa wewe mwenyewe unapata kiminyo, unapata madhara. Sikia akina Paulo hapa, kitabu cha Matendo ya Mitume, usikie hawa ndo wanahubiri, lakini wanahubiri nini? Kinawakuta nini? Matendo ya Mitume sura ya 16 inasema mstari wa 19, basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji, wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Nataka ulifahamu kosa la Paulo hapa. Nimekuwa nikizungumzia uchawi kwa tafsiri ya Biblia. Uchawi kwa tafsiri ya Biblia, uchawi ulikuwa ni jamaa wanaleta faida kwenye jamii, ila hawaonyeshi makosa ya wanaowapa faida, ila wanaleta faida. Uchawi kwenye Biblia ulikuwa sio mchawi kuloga mtu. Sasa Paulo akasema hawa watu wachawi hawa, huyu binti huyu kijakazi kweli anawapatia faida hii jamii, lakini hawaambii msibie watu, hawaambii msiloge, hawaambii msionee watu, hawaambii msiumize watu. Kwa nishakwambiaga hata mhubiri ambaye nabii anatabiria watu kufanikiwa, kupanda cheo, kupata watoto, kupata magari, lakini hawaambii juu ya utekaji wao, uuaji wao, dhuluma yao, maonezi yao. Huyo ni mchawi, kibiblia ni mchawi, ndo akina Balaam hao. Hao ni wachawi, ni manabii ndio, wanaweza wakatumiwa na Mungu ndio. Hao ni akina Zedekia hao, manabii 400 wakati wa Mikaya, wanaweza wakatumiwa na Mungu ndio, lakini ni wachawi, ni wachawi. Huo ndo uchawi. Kuwa mhubiri ni kusema kuwa nabii wa Mungu ni kuhakikisha kila penye dhuluma, yani usitaka hata Bwana kanionyesha, Bwana kaniambia. Ukiona jambo linafanyika hili hapa baya, unasema hili jambo hapana, acheni hili, acha. Sasa Paulo akaenda mahali akakuta kijakazi anasema, huyo naye ni mtumishi wa Mungu, Paulo ni mtumishi wa Mungu. Paulo anasema, lakini kama unataka na watu waamini mimi na wewe ni watumishi pamoja. Hapana rafiki, wewe ni pepo, wewe ni mchawi, huambii watu acha mabaya. Akamkemea. Wale watu wakaona yule anayewapa faida bila kuwazuia mabaya, nguvu zake zimeondoka. Wasema sasa huyu atatusababishia hasara, sisi hatuwezi jamii iwe tu haioneani, haidhurumiani, haiumizani, haitekani, haiuani ovyo, hatuwezi. Kamkamata Paulo akasema anahubiri, anachafua mji kwa kuhubiri habari ambazo sio za desturi yetu, kwa kuhubiri habari ambazo sio za, yani si mazoea yetu. Si mazoea yetu ni kuoneana. Wachache mnaokuwa na nguvu, onea wengi, dhulumu wengi, pora wengi. Utakatifu ni vitu vya rohoni, ni vitu ambavyo unajua mwenyewe na Mungu wako. Mimi ni mtakatifu, anasema hapana. Utakatifu ni kila kitu kukaa sawa. Utakatifu ni mambo kuwa sawa. Ukiangalia kushoto, kulia, huoni mtu anayelia, huoni mtu anayeumia. Hiyo ndio amani, huo ndio utakatifu. Ni kuacha hali ambayo na wewe uko vizuri, na ikiwezekana kujihatarisha wewe ili kila mtu awe vizuri vile ulivyo wewe. Hiyo ndio imani, huo ndio uhubiri, uhubiri ambao hauleti madhara, hauleti madhara kwako, hauleti madhara kwa jamii inayoharibu mambo. Nataka ujue huo uhubiri hauhubiri neno la Mungu, hauhubiri neno la Mungu. Neno la Mungu lazima lizae, ila lisipozaa hapo hapo, lisipozaa hapo hapo, lazima wewe uliyelileta umeleta ni habari ngeni. Umeleta ni habari ngeni ambayo kwa sehemu kubwa sasa lazima wewe ndio uanze kupitia viminyo. Lazima uanze kupitia viminyo kweli uliloleta neno la Mungu, lakini alikuachi hivi hivi, hakuna cha amani wala nini. Hakuna cha neno la Mungu ni amani. Ni neno la Mungu ni amani. Hapana, unasoma Biblia hiyo unaisoma vizuri. Neno la Mungu ni amani. Limekuja kuleta amani, ila kwa njia ya kuharibu amani iliyoitwa amani. Ndio maana Yesu alinyoosha hapa, hakufika hata kwenye sentensi inayokuambia sema, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. Sikuja kuleta amani bali upanga. Kwa maana alikuja kumfitini mtu na babake, binti na mamake, na mkwe na mkwe mtu. Ukisoma haraka hapo, Yesu hakuleta amani, alikuja kuleta amani, lakini cha kwanza ataondoa kilichoitwa amani, ambacho kuna wawili watatu wanakula vizuri, wamekanyaga shingo za watu, wamemwaga damu za watu, alafu wanasema mambo, nchi ina amani, dunia ina amani. Yani amani ndo hivi hivi, amani sio hivyo. Amani sio wengine wanalia, amani sio wengine wanalia, wewe umeshiba. Amani ni hali, yani huwezi ukaenda msibani wewe, ukaenda msibani au kuna ajali imefanyika, watu wamesagika miguu, alafu nasema mimi nina amani jamani, mimi nina amani. Watu watakuona wewe mchawi, watu watakuona wewe yani watakushughulikia. Kwa hiyo kinachoitwa amani sasa hivi, amani ni kitu fulani cha kichawi sana, cha kichawi.
Mtu anaweza kaita amani wakati kuna watu wanasema ndugu yangu kapotea, ndugu yangu kachukuliwa hapa, ndugu yangu haonekani, ndugu yangu kauawa, sielewielewi kufa kwake ni kweli kafia kwenye mikono ya matabibu, lakini ana mengi tu, ana mengi ambayo anajua tu. Huwezi ukaita amani. Amani ni kwamba kila mmoja au anajua, mhubiri uwe sababu ya kila mmoja kujua hili lililofanyika sababu ni 1 2 3, hasara ni hii, faida ni hivi, kitafanyika hiki, kupata mbadala wake, mambo yatakwenda, na mwisho wa siku mnaondoa kabisa kuumia. Swala la dunia iliyopo kuumia mpaka Palestina, Israeli, Rusi, Ukraine, Irani, si nini, hakueleweki duniani. Kazi ya kuhubiri ni kuhakikisha chombo, mambo yanakaa sawa. Ndio maana nimekwambia unapoleta sasa mitazamo kama hii, kwambia sasa wewe unakuja kuichafua dunia, huku sio kuitengeneza dunia. Na wao wanaamini kitendo cha mambo kubaki hivyo, wengi wanalia, wachache wanaonekana wana amani, na wenyewe wanaona huko ndo kuitengeneza dunia. Mimi nawahakikishia dunia ni kila kitu kikae sawa. Nitabaki na mtazamo huo nikiwa katika hali yoyote. Dunia ni kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa. Anakaa sawa anayetaka na asiyetaka, anakaa sawa anayepata faida, anakaa sawa aliyezoea shida. Yaani mpaka aliyezoea shida anafika mahali anaanza kusema sasa unatupigania kwa nini, kinabadilika nini? Hakibadiliki kitu. Sio lazima kibadilike kwa muda na wakati ambao unaona wewe inataka kibadilike. Lakini ukweli ni kwamba tunasimama katika kila ambacho Mungu alikiita neno la Mungu ili mambo yabadilike, ili hata uliyezoea shida, unayejua mimi maisha ni hivi, yani hivi ni hivyo, niko sawa, niko sawa. Hauko sawa. Kuwa sawa ni kuwa katika hali ambayo kila kitu unaona kinaenda inavyotakiwa. Pale huyu anacheka, huyu anakula vizuri na familia yake, huyu ni mzima, kapata huduma safi, kama ni hospitali, kama aliingia ofisi fulani, haujui bosi ni yupi, anayehitaji huduma ni yupi, aliye mdogo ni yupi, aliye mkubwa ni yupi. Jamii inaishi kwa sura ya kuheshimiana. Si kinachoweza kuendelea. Hilo ndo neno la Mungu. Ndo neno la Mungu. Katika Mathayo, katika Luka 22 nasema, Luka 21 hapa anasema, nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, walakini hautapotea hata unywele mmoja wa vichwa vyenu. Lazima uchukiwe utakapoleta mtazamo ambao dunia inasema hapana, wewe zoea tu, yaani wewe jua haiwezekani. Anasema sasa mimi naishi kwa ajili ya nini? Mimi naishi ili yawezekane. Mungu ameniweka duniani, kaniacha kama kuniokoa, kama kaniweka niwe muhimu kwa watu watatu wanne, watu wengine ni kama ndo nao jali, kwa pengine hata nisipate madhara, nisiwaumize hawa. Na wenyewe wanajua kama wenyewe nina faida kwao, bila shaka nimekuwa faida kwa sababu ya kusema, kupinga mabaya. Kwa hiyo nikiendelea kuwepo hai, nitaongeza idadi ya watu kuwa muhimu kwao, na idadi ya kuwa muhimu kwao ni kupinga mabaya kwao nao. Sababu katika Mithali 28 mstari wa 23 nasema, amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali kuliko ajipendekezaye kwa maneno ya ulimi wake. Urafiki kabisa. Mithali 27:17 anasema, chuma unoa chuma, ndivyo mtu aonoavyo uso wa rafiki yake. Urafiki wa kweli kabisa, jamii bora kabisa hujengwa na mtu kukaripia, kumkemea mtu anayekosea, mtu anayeharibu. Huo ndio undugu, huo ndio ubinadamu.
Ufahamu, shika sana, elewa sana hiki ambacho nakujulisha hapa, elewa sana neno la Mungu katika Isaya 55, some tu mstari wa 10. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizamisha na kuizalisha na kuichipuza, ili ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Hapa kuna vitu viwili vikubwa. Moja, ikiwa ni neno la Mungu, wewe jua lazima lizae kilichokuwa kimelengwa. Kwa hiyo mhubiri unatakiwa tu unaongea sauti itakayofanya aidha kizaliwe, kitokee unachopigia kelele. Ila jua kipindi unapoendelea kuhangaika kizaliwe kitokee, halibadiliki kuwa sio neno la Mungu kwa sababu ya hatari zitakazokabili hicho kipindi. Lazima unapitia hasara, hatari za maisha yako na kupoteza watu wa karibu na wewe kwa kuuawa kwao. Utauawa kikatili, utauawa kwa lugha nyingi za kuonyeshwa, ili wewe ufike mahala uone sasa hii inatosha. Wewe mwenyewe unaweza ukawa unapitia viminyo vya hapa na pale, lakini kazi ya neno la Mungu ni hiyo. Mhubiri yoyote unayemjua ni mhubiri, bado hajasema, anachosema sio neno la Mungu. Neno la Mungu ni hivyo. Asante kwa kunisikiliza. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka kumhifadhi sifa. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Ni yule tena aliyetoka gerezani. Sema heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afaye katika Bwana tangu sasa, pate pumzika mara baada ya taabu zao. Tazama, Mungu mwenye haki, mhukumu wa mwisho yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.